إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. إخواني الأعزة وأحبابي في الله، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه، فقد فاز المتقون. روى الإمام البخاري في صحيحه من حديث عبد الرحمن ابن صخر الدوسي أبو هريرة رضي الله عنه وأرضاه أن الرسول عليه الصلاة والسلام قال: الناس معادن كمعادن الذهب والفضة. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma kipenzi chetu mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni, lakini nikiwa mwanzo kuihusia nafsi yangu tumche Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, hadithi iliyopokelewa na Imamu al-Bukhari, hadithi ya sahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi, maarufu kwa kunia yake Abu Huraira, ambaye ndiye sahaba ambaye tumepokea hadithi nyingi, anayeongoza ndio wa kwanza kupokea hadithi nyingi za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa hadithi alokuwa ameipokea ni hii ambayo iliyopokelewa na Imamu al-Bukhari na Muslim. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, annasu maadinun kamaadini dhahabi wal fidda, watu wana chimbuko la asili yao katika tabia zao kama vile ambavyo asili ya chimbuko la dhahabu na fedha zinavotoka katika mgongo wa ardhi. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam Anafananisha akhlaqi na tabia za watu katika mgongo wa ardhi wanaoishi juu ya ardhi. Watu wana tabia mbalimbali ambazo za asili ya tabia zao na akhlaqi zao na maumbile yao, kama vile ambavyo ndani ya ardhi kuna madini yanayotoka kwenye ardhi moja, lakini ardhi ile inatoa madini mbalimbali. Inatoa ardhi madini ya dhahabu, madini ya fedha, almasi, tanzanaiti, chuma, kila aina ya madini ambayo yanayotoka katika ndani ya ardhi. Ndiyo maumbile ya wanadamu waliokuwa juu ya mgongo wa ardhi. Kila mmoja ana asili ya maumbile yake na tabia yake, lakini tabia zile huwa zinadhihiri inapotokea matukio aina mbalimbali. Inda shadaid walmihan as-sa'b tadhhar ma'adin an-nas wa tadhhar an-nas ala asliha wa haqiqatiha. Inapotokea mitihani, misukosuko ambayo inaikumba jamii kwa mtu au jamii au aina ya watu ambao mnaoishi mnazungukiana, taifa au mataifa mbalimbali, wakati wa misukosuko mizito na mawimbi makali ya mitihani, hudhihiri tabia za watu zilizokuwa zimefichikana, ambazo tabia hizi hutokea pale ambapo kwenye mitihani mizito inapomkumba mtu, na watu hutokeza asili yao na uhakika wao katika maisha ya ulimwengu. Tabia, ndugu zangu katika imani, wanasema wanazuoni, atakhassus alwahid alladhi la yudras fi aljamiat huwa alakhlaq. Fani pekee ambayo haifundishwi kwenye mauniversity yote ulimwenguni huwa ni akhlaq, tabia ya maumbile ya mtu yalokuwa ndani ya kifua chake. Anaweza mtu akaenda akasomea sheria ya dini, akatakharaj katika tafsiri, katika hadithi na katika maisha ya ulimwengu. Mtu akaenda akasomea uhandisi, mtu akasomea kanuni za nchi, kanuni za ulimwengu, mtu akasomea akawa injinia, akawa profesa, akawa kadha wa kadha. Anapewa shahada kutokana na fani aliyokuwa ameimaliza, lakini sio akhlaq. Faqad yahmiluhu amil an-nadhafa, inawezekana akhlaq, tabia, akawa ameichukua mtu ambaye hana kima kwenye jamii, anayefanya kazi ya usafi, kufagia barabarani, kuchimba mitaro, kusafisha mitaro, lakini amebeba shahada ya akhlaki katika moyo wake, ambao ndo tabia alioumbwa na Mola wake. Wayafqiduhu ad-doktor, lakini profesa ana PhD, Allah hakumjalia shahada adhim ya tabia ya kimaumbile ya asili yake katika moyo wake. Al-adab la yubaa wala yushtara, adabu haiuzwi wala hainunuliwi, bal huwa tabi' fi kulli qalbin man tarabba ala al-iman.
Lakini ni zawadi, gift kutoka kwa Allah. Anamtunuku anayemtaka, anamtunuku anayemtaka. Zawadi hiyo huwa inaingizwa katika kila moyo wa mu'min, kwa yule ambaye aliyelelewa katika malezi ya kiimani. Ndugu zangu katika imani, inda almihan, ule wakati wa mitihani na misukosuko, ndiyo ambavyo katika jamii hudhihirika mambo yaliyokuwa mengi, na ndiyo asili ya migogoro katika mujtamaa wetu. Nitapiga mifano ambayo mifano hii itaonyesha uhalisia jinsi gani ambavyo mimi na wewe tumo katika mgongo wa ardhi tunaishije. Lengo na makusudio ni kauli yake Allah tabaraka wa taala, ya ayyuhalladhina amanu khudhu hidrakum, enyi ambao mlomwamini Allah, chukueni tahadhari. Wapi? Ni katika maisha ya mgongo wa ardhi. Ujue jinsi gani ya kuishi baina ya nafsi yako na Mola wako na baina yako na ndugu zako katika jamii inayokuzunguka. Wanasema wanazuoni as-salafu hadhihi al-umma wa yu'rafu az-zawj. Ukitaka kujua tabia na asili ya maumbile ya watu, wanasema wa yu'rafu az-zawj inda maradhi zawjatihi. Ukitaka kujua asili ya maumbile ya mwanamume, mwanaume wa kweli aliyekuwa na sifa ya urijali wa kweli ni mwanamume wa namna gani? Ni yule ambaye Allah aliyekuwa amemruzuku akamjalia akawa na mke. Lakini utamjuaje mwanaume hakika wa kweli? Inda maradhi zaujatihi, pale ambapo anapougua mke wake, pale ambapo anapougua mke wake. Wako wanaume wangapi ambao wameruzukiwa wakaoa, lakini pale tu mkewe anapougua tayari anaona dhiki kukaa naye, anasahau wema ambao baina yake na mke wake katika maisha walioishi yaliyokuwa raha ya good time ambao walikuwa wamekula. Lakini pale ambapo mke wake alipokuwa ameugua, anaona karaha, anamchukua aende akaugulie kwao na mke wake. Anataka ishi vizuri, hataki kero. Wako wangapi mke anapopata mitihani ya maradhi, mwanaume hana utulivu wa nafsi yake, anataka kama ni dhiki, tabu za kuuguza ziondoke zende kwa wakwe zake, kwa baba wa mke wake, mama wa mke wake, au ndugu wa mke wake, waende wakauguze. Pindi atakapopona ndio aletwe aishi naye, kwa sababu yeye siku zote haoni ya kwamba maradhi ni sehemu katika mtihani wa jamii. Inna Allaha idha ahabba qauman ibtalahum, Allah anavyowapenda waja wake anawapa mitihani. Huenda mtihani umeupata wewe kwa mke wako, angalia jinsi ya kumuuguza yeye na upate ajira ya kumuuguza mke wako. Wako wangapi katika jamii? Mke tu tayari inapotokea hana muda tena huo. Mwanaume wa kweli hutaki kujikurubisha kwa Allah, hutaki kujikurubisha kwa Allah kwa kufanya ihsani na wema, kwa kumuuguza mke wake. Ukitaka kujua asili ya mwanamume aliyekaa kwenye ndoa vizuri, ndoa anayoiridhia Mola wake, ni pale ambapo mke wake anapopata mitihani, yeye utahammal mitihani ile, kisha akauguza katika hali ile. Waturafu zauja. Lakini ukitaka kujua mwanamke aliyekuwa mwema ana asili gani katika moyo wake, ana akhlaki na tabia gani mwanamke katika moyo wake, inda faqri zawjiha, inda faqri zawjiha.
Ukitaka kujua mwanamke mwema ni pale ambapo mumewe kaanza kupata mitihani ya maisha. Wako wanawake wangapi wanaolewa, maisha ya mume wake mazuri, wanakula raha, wanastarehe, wanasafiri, wanakwenda huku na huku, ananuliwa anachokipata, ananuliwa anachokitaka. Lakini tu pale ambapo mume mitihani Allah kamuonjesha, basi moja kwa moja mwanamke yule utaona anaanza kupata dhiki inda faqri zawjiha. Mume anapoteleza kidogo katika maisha, utaona mwanamke anakuwa mjeuri. Mwanamke hamsikilizi mume wake. Mwanamke anaweza akatoka nyumbani bila ruhusa ya mume wake. Ana haja gani tena? Mwanamume huyo ambaye yeye anamuona hana thamani, hawezi akamuomba ruhusa. Hajui laana ya Allah, laana ya malaika juu ya mwanamke ambaye hashukuru neema juu ya mume wake. Rawa al-Imamu an-Nasai wal-Hakim min hadithi Abdullah ibn Amr ibn al-As wa huwa hadithun hasan. Mtume anasema inna Allah azza wa jalla la yanzuru ila imra'atin la tashkuru zawjiha wa hiya la tastaghni anhu. Allah hamtazami mwanamke jicho la rehma, jicho la rehma. Mwanamke gani huyu? Ni yule ambaye hamshukuru mume wake kwa neema ambayo mume alikuwa nayo anamneemesha mke wake. Kila mume anapokwenda mbio, mwanamke hashukuru. Ndio umma ulivyo, umeoza huu. Kina mama wengine hawajui masaib na tabu wanazokutana nazo ume zao. Mume atoka nyumbani, kama hana uchamungu atakwenda kuiba, atadhalilika, ataomba, atahangaika ili mkewe aweze kula na watoto. Lakini mwanamke ambaye hatosheki, hatosheki, anataka tu kila anachohangaika mwanamume, yeye anaona hakimtoshi, anaangalia neema za wengine, anazipima na za kwake. Nyumba hii itapata vipi baraka? Allah atafungua vipi hali ya wanawake wakiwa sampuli hii? Wanawake wa salafiyati waliopita, mwanamume anavyoondoka ndani ya nyumba, mwanamke anamshika shati na kanzu yake, anaambia ya fulani ittaqillaha fina, ewe mume wangu mche Allah, muogope sana Allah. Tunaweza tukalala njaa, matumbo yetu yanaweza yakahimili njaa, lakini wallahi hayawezi akasubiri shida na adhabu ya moto wa Jahannam. Hawa ndio wanawake ambao Allah ananing'iniza baraka katika majumba. Lakini sifa ya mwanamke utamjua vipi? Mwanamke halisia, mwanamke aliyelelewa katika malezi ya Qur'ani na Sunna, inda faqri zawjiha, wakati mume anapata misukosuko ya maisha. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam, rawa al-Imam al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abdullah ibn Mas'ud na wengine katika masahaba, hadithi imekuja min masahaba. Mtume anawaambia, ya ma'shar nisa, enyi wanawake nyinyi, enyi wanawake, tasaddaqna, toeni sana sadaka, fa inni ra'aytukunna akthara min ahli nar, nimeona nyinyi wengi katika moto wa Jahannam. Nyinyi wanawake ni wengi wengi sana katika viumbe watakaoingia katika moto wa Jahannam, wengi wao jinsia ya kike. Sahabiati wanashtuka, kwa nini ya Rasulullah, kwa nini? Anasema tukthira laana, mnakithirisha laana, kulaani sana, ndimi zenu kila wakati zina laani. Watakfuruna alashira, mnakufuru neema ya ume zenu. Mume anatoka anahangaika, amekipata analeta nyumbani, ndio Allah kamruzuku hicho, nyinyi hamtosheki na hicho. Sababu ya wanawake kuingia katika moto wa Jahannam. Tuwafunze dada zetu, tuwafunze wake zetu watosheke. Haya maisha si lolote, si chochote.
Ukitaka kujua mwanamke aliyekuwa mwema inda faqri zawjiha, ni wakati mumewe kapata mitihani kidogo ya maisha, mwanamke anasimama kwenye maukifu yapi? Wa kaifa taarif wa yu'rafu al-abnaa inda shaykhuha walidihim, la hawla wala quwwata illa billah. Utajua uhalisia wa watoto wetu, utajua hali ya uhalisia wa watoto tunawazaa, lakini uhalisia wao utawajuaje? Wewe ishi naye tu hivi hivi, lakini utajuaje kwamba hawa watoto ndio tabia zao? Inda shaykhuha walidihim, wakati wazazi wao wanafikia umri wa utu uzima, hawana nguvu tena, wanahitajia huruma ya Allah. Kisha watoto wao waliowazaa wakawalea, wakajinyima kwa ajili yao. Hapo ndo utajua tabia ya watoto ni ipi. Wako wazazi wangapi leo wametupwa na watoto wao? Wengine wanapelekwa kwenye vituo vya kulelea wazee huko. Mtoto anataka akae na mke wake, akae na watoto wake, anaona dhiki kukaa na wazee wao. Huwezi ukajua tabia ya watoto mpaka pale ambapo mzazi hawezi kufanya kazi tena, anasubiri jicho la watoto wake, Allah aruzuku kupitia kwa watoto wake. Ndio utajua mtoto yukoje, tabia yake ikoje. Na sisi wazazi tunachangia sana. Mambo ni mawili tu. Kwanza, dua kwa Allah kuombea watoto hawa tunavyowalea, lakini la pili, tuhakikishe tunawapa malezi ya kumtambua Mola wao. Mtoto mwema hujulikana kwa jambo moja tu. Mmoja katika masalafi ridwanullahi alayhi alikwenda kwa mtu mmoja akaambia, hal ana rajulun salih, mimi naswali sana msikitini, niko pamoja na wewe kila wakati, natoa sadaka, nakwenda kuhiji, nakwenda wapi, nakwenda wapi, tufanya matendo mema mimi na wewe. Je, mimi mtu mwema? Akaambia, ukitaka kujua kipimo cha wewe mwema au sio mwema, hal tastaghfir liwalidayka, hivi unakaa kuombea msamaha wazee wako? Ushakaa pembeni ukasema, ewe Mola wangu wasamehe wazazi wangu, ewe Mola wangu hurumie wazazi wangu, ewe Mola wangu kadha kwa wazee wangu. Sasa tuandae watoto wa hivi. Tukipanda mbegu nzuri tutachuma kizuri kwa biidhnillah. Lakini sisi leo tuko tayari kuandaa bajeti kwa ajili ya kutoa watoto kusoma sekula. University mtoto alipewa milioni 5-6 kwa mwaka, lakini Qur'ani ustadhi wa mwalimu mfuko wenyewe umekatika wa Qur'ani. Mwalimu wa Qur'ani alipo shilingi 10,000, tena nguo ghali. We ustadhi ghali 10,000. Ni maisha yetu, maisha yetu haya. Na ukitaka kujua, tembelea vyuo vya Kiislamu hivi, vyuo vya madrasa hivi, utashangaa. Lakini ili sisi tuandae watoto ambao watatusaidia kwa uwezo wa Allah pindi tutakapokuwa tumeshazeeka, tunahitajia rehema ya Allah kupitia kwa watoto wetu hawa, ndio utajua kwamba vipi. Watu'rafu al-ikhwa, utawajua ndugu zako kweli, ndugu zako, ndugu zako utawajua. Lakini wakati gani? Inda tawzi' al-mirath, wakati wa kugawanya mali mirathi. Mnacheka, mnafurahi, baba yenu anakufa tu pa, ndio utajua asili ya mtu kwenye kifua chake koje wakati wa kugawana mali. Ni mtu anayemridhia Mola wake au ni mtu ambaye ana vitu anavyovitoa katika kifua chake? Jamii ambayo imejaa mitihani ya fitna ya mali, mali. Udugu wa kweli utaujua. Waturafu al-ikhwa, utawajua ndugu wa kweli inda tawzi' al-mirath, wakati wa kugawanya mali utajua hapa nani ndugu zangu ni kina nani. Wayurafu al-asdiqa, Utawajua rafiki zako wa kweli, rafiki zako wa kweli kina nani, wakati gani? Inda shida, wakati wa msukosuko na mitihani wa kukuta wewe, ndio utajua nani ndio rafiki yako, nani rafiki yako wewe wa kweli. Pale Allah atakapokuwa amekupa mtihani ndio utajua rafiki yangu ni nani. Lakini sio hivyo tu, wa yu'rafu al-aqriba inda al-ghurba, utawajua ni kina nani watu wako wa karibu wanaokuzunguka wenye mapenzi na wewe pale ambapo utakapokuwa nje ya mboni ya macho yao, umesafiri kidogo, haupo pamoja nao, ndo utajua hivi hawa ni rafiki zangu kweli au ni jamaa zangu kweli au ni kina nani hawa. Lakini wakati gani huo? Ukiwa wewe kidogo upo nje ya upeo wa macho yao, hawakuoni usoni. Wa yu'raf hubbu alhaqiqi inda intihai almaslaha, mapenzi ya kweli ya kupendana utayajua kweli mimi na huyu tunapendana, lakini wakati gani? Inda intihai almaslaha, yakimalizika maslaha baina yenu, kuna kitu kimewakusanya, kikiondoka hicho, je, nyinyi bado mnapendana? Au kuna kitu tu ambacho kikiondoka hicho, wewe na yeye ni maadui? Watu wanabadilika, watu wanabadilika. Na wanasema wanazuoni, hata mu'min wa kweli, wa yu'rafu almu'min inda ibtilaa, mu'min wa kweli utamjua wakati tu wa matatizo, mitihani imemkuta, ndio utajua. Kuna watu wanaweza wakaswali, wakafunga, wakatoa sadaka, wakaenda wakaenda, lakini ngoja wapate duka liungue, mtoto augue, kadha apate kadha, ndio utaona, je, huyu ni mu'min kweli au kadha, atajulikana. Ndio pale wanaondoka kwenda kwa waganga, mambo yameharibika, anataka kutengenezewa mambo yake. Mu'min wa kweli anapopata mitihani anasimama kidete, anasema huu ni mtihani umetoka kwa Allah na ndio atakayeniondosha. Anaondosha, anasimama qiyamul layl, anaongea na Mola wake. Lakini watu wanabadilika, watu wanabadilika. Kathirun kathiran min albashar, kathiran min albashar fi zamanina, wengi katika watu katika maisha haya tunaoishi hivi sasa, laisu mukhlisina lana, sio wa kweli kwetu sisi. Laisu mukhlisina lana bal hum mukhlisina liihtiyajihim lana. Wa kweli ni pale katika mambo ambayo yana maslaha upande wetu yako kwao. Wa bimujarrad tataghayyar ihtiyajihim yataghayyar akhlasuhum lana, lililounganisha likitoka na nyinyi, wewe na wao hawana tena maslaha. Chukua tahadhari, unaishije katika ulimwengu huu? Salamun salamun ala alladhina la tubaddiluhum alhayat, amani kheri iwapate wale ambao katika maisha ya ulimwengu hayawabadilishi katika tabia zao. Kuna mtu anaweza kuwa masikini, ghafla akaruzukiwa akapata mali kidogo, hata mtembeo hubadilika, salamu zikabadilika kwa watu, hata msikitini akawa haonekani. Yani neema alokuwa nayo inambadilisha. Lakini amani na kheri kwa yule ambaye aliyeruzukiwa na Mola wake, akabaki na ile asli ya kutokughurishwa na ulimwengu, akabaki katika maukifu yake. Salamun ala alladhina la tubaddiluhum alhayat wala tufarriquhum turuq, wala njia hazimfarikishi. Amebaki njia kuu ile ile kabla yale ambayo ya neema ambazo Allah alikuwa hajamruzuku, anamruzuku, yuko pale pale. Wala tughayyiruhum adh-dhuruf, wala tughayyiruhum adh-dhuruf, wala dhurufu, shida mbalimbali hazimfanyi mtu akatoka katika maukifu yake, anabaki mstari ule ule.
Ndio atakiwa Muislamu awe hivyo. Aqulu ma tasma'un wa billahi tawfiq. Alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, inda almihan tadhhar maadin nas, wakati wa shida, wakati wa dhiki, wakati wa misukosuko, ndio utajua asili ya watu ambao wanaokuzunguka ni watu wa namna gani. La tadhhar maadin nas bilkalam wala tadhhar maadin nas bilaqwal, haidhihiri sifa za watu, akhlaki za watu, tabia za watu kutokana na maneno yanayosemwa au yale anayoyasema mtu mwenyewe. Hata siku moja. Yule unaishi naye, mtu wako wa karibu, rafiki zako, jamaa zako, familia yako, utajua pale ambapo utakaopata msukosuko na mitihani. Waqad tara an-nas hawlak, waqad tara an-nas alfu shakhs hawlak. Unaweza katika jamii ukaishi, ukiangalia hivi unaona watu 200, 300, 400, 500, 1000 wamekuzunguka, unapisha nao, unasalimia nao, rafiki zako kadha wa kadha, lakini inda almihan la tajid shakhsan wahid. Unapopata mitihani unaweza ukakosa hata mtu mmoja wa kuja kukaa na wewe. Waqad tara nas hawlak inda si'a, waqad tara nas hawlak inda alfarh. Unaweza ukawaona watu wanakuzunguka, wana furaha na wewe, lakini wakati tu pale wewe uko kwenye furaha, walakin ainahum inda alhuzn, utashangaa wako wapi wale ambao nilikuwa nacheka nao na furaha nao na kaa nao, pale ambapo utakapokuwa umepata msiba na huzuni katika moyo wako. Ndio maisha haya tunaoishi. Waqad tara an-nas hawlak inda si'a kulluhum hawlak, utaona watu wakati wewe una nafasi, una pesa, una mali, unachotaka unacho. Utaona wapambe wengi sana wakati huo, una kila mtu amekuzunguka wewe. Walakin idha dhaqat bika alhayat, lakini maisha yakakupiga kidogo, ukaanza kupata mitihani na misukosuko, tatalaffat hawlak tanzur khalfak, unaangalia nyuma yako, unaangalia mbele yako, uliokuwa nao, una furaha nao, unacheka nao, watu wako, fala tajid, humwoni hata mmoja. Uliyekuwa unampa pesa wakati ana shida, lakini wewe wakati umedhikika humuoni. Wala tajid man yu'inuka, huwezi kumpata anayekusaidia. Hii ndiyo dunia, chukua tahadhari. Hii dunia ni tambara tu. Falmiqyasi alhubb wa miqyasi almahabba, mizani ya mapenzi na kupendwa, antara ma tuhibbu fi dhiq qabla alfarh, ni kuona wale ambao uliokuwa nao jinsi ambavyo walivyokuwa na wewe wakati ule wa dhiki, uko nao bega kwa bega kabla ya furaha. Wa antarahu, na utaona haulak, pembezoni mwako, fi huznik qabla farhika, katika huzuni kabla ya furaha. Ndio mapenzi ya kweli. Haya ndio yatakuwa chini ya kivuli cha Rahman siku ya Kiyama.
Wa rajulani tahabba fillah ijtama alayhi wa tafarraqa alayhi. Haya yote ndugu zangu yataka tuishi katika mgongo wa ardhi, tuchukue tahadhari, kwa sababu tahadhari Allah ameshatuwekeza katika vichwa vyetu, akituambia ya ayyuhalladhina amanu khudhu hidrakum, enyi ambao mlomwamini Allah, chukueni tahadhari, mwelekee sana Mola wako kila wakati, kimbilia kwa Allah, usimtegemee mtu, mtegemee Mola wako, mtegemee Mola wako ili uweze kufaulu katika maisha ya ulimwengu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma alif bayna qulubina, Allahumma alif bayna qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul as-salam wa najina min adh-dhulumati ila an-nur وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسمائنا وأبصارنا وقواتنا وأزواجنا وذرياتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والحمد لله رب العالمين.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.